Habari gani wanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa Mobetto bwana ameweza kuandika ujumbe. Naona sasa hivi naye anakuwa anawajibu wale timu Zari kimya kimya. Maheta.
Ya, maana wamezidi sana kumwongea mtoto wa watu.
Mpaka amejijua sasa.
Yaani unajua wanamuongea paka
Unajua mwanzo unaweza mtu akawa anakuongea lakini hujijui. Lakini mtu kuongea mpaka unajijua.
unaona tu kawaida. Kwamba kila siku naongewa mimi. Kila siku ni mimi. Inakela hiyo. Inakela sana, lakini ndio hivyo, ni sehemu ya maisha, afu ndo maana halisi ya ustar. Wewe umeshakubali kuwa star, basi hizo changamoto lazima uzipitie. Umeshakuwa star, lazima ukubali kutukanwa, kufanya nini, kudhalilishwa. Ustar ndo huo maana yake sasa. Yaani ndo ustar ambao watu wanaulilia, nataka niwe star mkubwa sana.
Kwa ukianza kuandika side effect za kuwa star ndio hizo, au pia side effect labda za nini za mitandao ya kijamii ndio hizo.
Gharama yake ndo kama hizo. Yep. Kwamba okay. Kwamba unajikuta hakuna tena usiri kwenye mtu akiamua kufuatilia. Kwa mfano unajikuta sisi tunajua vitu vingi vya Mondi hata ambaye hajatuambia. Unajua Mondi la Mondi na hiki Mondi la, yaani kuna vitu vingine anakuwa unavijua kwa vya Mondi kupitia watu ambia tu wale wa chini chini, yeye mwenyewe hajawahi kujitambulisha sehemu yoyote. Kwa sababu kama mimi nina hiki na hiki mimi, la kuna zinasemekana Diamond ashakufanya hiki na hiki. Kwa mfano hata issue ya Hanstone kutoka pale, Hanstone hajasema, Diamond hajasema, lakini anadai kwamba Diamond amemkataa Hanstone baada ya kusema, baada ya wazazi wake kufuata Mama Dangote na kusema hivi na hivi. Hizo ndo madhara yake, yani hakunaga usiri, yani ukiwa star. Kwa hiyo kina Hamisa kutukanwa kufanya nini, inabidi mkubali kwa sababu hizo ndo gharama au ndo malipo ya kuwa star.
Hivi ile pale haina ukweli eh?
Yaje?
Ya yule kusema sijui alipeleka taarifa kwa mama yake, sijui wazazi wake Hanstone walipeleka taarifa kwa mama Dangote.
Hajawa confirmed kwamba ni uongo au ni ukweli.
Hakuna tamko la kifamilia.
Hakuna tamko la upande zote. Lakini nimeona kuna mshikaji mmoja alikuwa anafanya interview, alikuwa anauliza akasema kwamba yani Hanstone ni mtu ambaye yani hata hatumuelewi. Unajua, yani hatumuelewi, ni mtu anakaa yupo kimya, haongei, Instagram yake yenyewe ndio kuna posti moja, alafu ukiangalia yeye anajitenga, alafu WhatsApp yake yenyewe namba yake haipatikani. Ni mtu ambaye anakuwa jamaa anasema kwamba ni mtu fulani ambaye anakuwa anajiweka mbali, yani tunashindwa mpaka kuelewa mshikaji vipi huyu, yani anafikiria nini hasa. Alafu mwisho wa siku tunakuja kushangaa anaachia ngoma bila kumhusisha hata bosi. Tunampigia simu, mshikaji apokee simu, apokee simu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamzingua yeye mwenyewe, ndio maana akafanya mshikaji si nahisi ni kama vile producer sana anafanya kazi Darkness Kids.
Jamaa alikuwa ni wa Wasafi.
Nilikuwa mahali kwa naongelea Squeeze mwenyewe nikamcheki nikaongea naye, lakini mshikaji hatumuelewi.
Oh.
Akasema mambo ni moto sana.
Bwana, kwenye nali yake kuna posti moja tu.
Kwa mshikaji kwamba anakaa kama vile amejitenga tenga sana, hataki hata kushirikishana na wana, yani anataka kufanya maamuzi yake mwenyewe. Kwa hiyo hawajui sababu ni nini, kwa nini amefanya maamuzi mpaka kwenda kuachia ile EP yake, yani bila kuhusisha watu, wanashangaa wenyewe hata waelewi ni nini. Na watu wa karibu.
Sasa bwana, Hamisa Mobetto hapa bwana ameweza kuposti picha alafu anakuja na kusema kwamba mimi hata ukiniangalia vibaya ni lazima tu utaniona vizuri.
Hata ukimwangalia vibaya
Mimi hata ukiniangalia vibaya ni lazima tu utaniona vizuri.
kwa sura au kwa nini? Yaani ukimwangalia kwa jicho la wivu, lakini sasa ila yeye ni mzuri huyu.
Yaani
Yaani namchukia mimi ila ni mzuri. Je, nikikuangalia kwa jicho la uzuri nitakuona mbaya au? Maana nikikuangalia vizuri nitakuonaje mimi maana nitakuona wa kawaida sana.
Taniona kawaida.
Haya, mimi hata ukiniangalia vibaya lazima utaniona mimi ni mzuri. Utaniona vizuri kabisa. Hamisa Mobetto.
Anasema mimi hata ukiniangalia vibaya utaniona vizuri.
Utaniona vizuri. Sawa.
Huyu hapa Diana Marua akaja akacheka kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema mimi nakupendaga sana we dada Diana. Kwa sababu kwamba anasema kwamba mama Diana Marua, mama mimi nakupenda sana. Huyu hapa mwingine anajiita The Iron Lady akaja kuweka emoji za fire. Hamisa Mobetto akaja akamwekea ma emoji ya upendo pia.
Okay.
Hivi watu wanavyosemaga kwamba Diana Marua aga mara moja moja sana kujibiwa na Hamisa, inawezekana ikawa kweli eh?
Labda ubize nini? Alafu unakuta labda Hamisa ni mkubwa kuliko, yani Hamisa akiangalia hivi, bado mdogo sana huyu. Kwa hiyo hata kama nikiwa namjibu sana, nimchukue tu wa kawaida tu yani. Unajua Hamisa ni star. Unakuta Diana Diana of course anaweza kuwa anazidiwa ustar na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Hamisa anakuwa anamchukulia tu, au sometimes anakuwa yuko busy, anakuwa na mambo mengi, ameposti akapita zake hivi akaendelea na shughuli zingine.
Lakini mtu akajua akataka tu tunataka kumjibu ni nini, roho mbaya hizo.
Naona bwana kwenye posti zake hata kulike tu Hamisa ni mgogoro. Kwenye posti za Diana Marua.
Lakini kwa comment kuja huku.
Natafuta hata like tu hata ya Hamisa hamna.
Kwa maana yake huyu anampenda Hamisa. Unajua zile ila yani maana yake ni sawa na tunavyomwonaga nani mwanadada Wema Sepetu anaposema kwamba Kim Kardashian, yani Kim Kardashian anampenda sana Kim Kardashian.
Ila Hamisa hampendi sana.
Lakini Kim Kardashian hamjui hata Wema Sepetu. Unaweza kujikuta kwa posti za Kim Kardashian Wema Sepetu likes ni nyingi, anakuwa na like lakini na kuja kucomment kwa sababu yule ni star zaidi na wala hamjui Wema Sepetu ni nani, anafanya shughuli gani, anaishi wapi, anakuwa tu anachukulia tu poa. Kwa hiyo hapa Hamisa yeye labda anaonaga huyu ananifuatilia mimi, ananipenda, anapenda maisha yangu naoishi, ndio maana anakuwa anakuja kila siku kuja comment.
Mwingine sasa kwamba Mama Mobeto huyo anasema nakuona kwa mbali mwanangu.
Mwanangu, binti yake huyo kiaminio. Binti yake kiaminio.
Kwamba kiani huyu ndo analisha familia.
Kiaminio. Wewe ndo kila kitu huyo. Wewe ndo, yani wewe ndo Hamisa, yani tuseme ndo kama baba kwenye familia ile. Anajitahidi kulea, analea watoto wake japokuwa anapewa kipunga na wazazi wenzie, lakini pia pesa ya kuweza kukizi mahitaji ya mama unakuta pia anakuwa anatoa Hamisa Mobeto. Yuko vizuri sana, anajitahidi kulea familia yake iweze kuwa safi na wale vizuri, wasiwe na wasiwasi katika maisha yao.
Huyo anasema kwamba mama mzaa chema. Huyo anasema kwamba hata ukimuona kwa mbali lazima utamuona kwa karibu.
Hata ukimwona kwa mbali ila utamuona kwa karibu.
Lazima utamuona kwa karibu.
Umeona hivyo? Kumbe yuko tu hapa hivi tu Hamisa. Okay.
Huyo akaja akasema nimependa sana caption.
Ameielewa.
Anajiita Sabrina Sudi.
Sawa sawa.
Sasa kwamba wewe ni mzuri mama. Kwa sababu kwamba mimi nakuangaliaga vizuri na sijakuona vibaya. We ni pisi bwana. Amini maneno yangu.
Kwamba anamwangaliaga vizuri na hajawahi kumuona vibaya. Okay. Ukimwangalia vibaya utamwona tu ni mzuri. Okay, amegeuza ujumbe wa Hamisa Mobeto.
Sasa kwamba caption nimeipenda. Kwa sababu kwamba shogangu mambo. Kwa sababu kwamba queen you're so beautiful. Huyu mwingine sasa kwamba nakupendaga sana Hamisa. Sasa kwamba anasema wewe ni mzuri bwana, tukatae tukubali. Huyu hapa mwingine akaja akasema Hamisa mimi nakukubali dada balozi, kwa sababu kwamba wewe ni wa kawaida sana.
Hauna uzuri wowote. Kwamba ni yani wewe hutishi mtu, wewe ni wa kawaida sana. Lakini Hamisa unamchukua ni mzuri bana huyo. Au unataka uzuri wa aje nyie? Hamisa kako vizuri, kamebarikiwa bana, kana shape nini, kana sura ipo. Japokuwa na kita chuchunge, lakini mtoto mzuri, wivu tu unawasumbua.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.